Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiwa nimekusogezea kikosi ambacho kimeandaliwa na kocha mpya wa kikosi cha Young Africans. Hapa nazungumzia Miloud Hamdi ambaye ametangazwa na kikosi cha Young Africans kuchukua nafasi ya Ramovic ambaye kwa sasa hayupo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Yanga wameweza kutangaza kwamba wamemalizana kufikia makubaliano ya pande zote mbili na kocha wao Ramovic, kwa hiyo hatoendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans na kumtangaza kocha mpya kwenye kikosi chao. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Miloud Hamdi ambaye anachukua nafasi hiyo na atakuwepo leo hii katika mchezo dhidi ya KenGold, mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Unafahamu ya kwamba kwa sasa yeye ndo atakuwa akiweza kushikilia timu. Kocha huyu ametokea katika klabu ya Singida Black Stars, lakini taifa lake ni hapa nazungumzia Algeria, ndio huko ambako ametoka. Sasa mimi nimekusogezea kikosi cha Young Africans ambacho yeye amekitangaza na kukitoa kwenye mchezo huu wa leo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kumbuka Young Africans wanahitaji kupata ushindi katika mchezo huu kwa sababu ya kujikusanyia pointi. Sasa kabla tujaendelea kuna kikosi ambacho amekitangaza, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba kuna taarifa ambazo zitakuwa zimeweza kukupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa wakati huu. Bana, kocha mpya huyo kwenye maganda yake akiweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans, na ndio ameandaa kikosi hiki ambacho nimekusogezea hapa kuweza kujua majembe 11 ambayo yanaanza katika mchezo huu wa siku hii ya leo. Ni kina nani hao? Wa kwanza kabisa golini anasimama golikipa namba 1 wa kikosi cha Young Africans, si mwingine bali ni Djigui Diarra, screen protector. Unafahamu ubora wake, amekuwa na wakati mzuri kweli kweli, na kocha mpya ameweza kuona uwezo wake pengine kutokana na CV ya golikipa huyo akaona kabisa hapa ni vyema kuweza kuanza naye. Hapa nazungumzia Djigui Diarra, au unafahamu pia shughuli ambayo huwa ambayo anakuwa nayo anapokuwa golini, si golikipa tu akuweza kukaa. Leo hii pia shughuli yake itakuwepo kuweza kuichezesha timu kama ilivyokuwa kawaida wake. Lakini kocha akasema beki namba 2 asimame Kibwana Shomari. Unafahamu ubora wa Kibwana Shomari kwa wakati huu. Nyakati zimekuwa ni nzuri kweli kweli kwa Kibwana Shomari, licha ya kwamba Atola Yao wanakosekana, lakini pengo lake limezibika ukiweza kushuhudia Kibwana Shomari akiweza kuanza katika michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara na hata ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika alikuwa akiweza kuanza kuchukua nafasi hiyo mara baada ya Atola Yao Kouassi kupata majeraha, na sasa ndio Kibwana Shomari nafasi yake kuweza kuitumia hiyo. Ubora wa Kibwana Shomari ni kupandisha mashambulizi, kurudi kukaa katika nafasi yake, kukaba vilivyo, lakini pia kumwaga zile cross nzuri kabisa kuelekea kwa wafungaji. Hilo ni jambo muhimu ambalo huwa analifanya Kibwana Shomari. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo litakalokwenda kutokea. Hapa nazungumzia katika kile ambacho kinakwenda kutokea leo dhidi ya KenGold. Lakini kwa upande wa hapa nazungumzia namba 3, kocha Mordini akasema ya kwamba inampasa aweze kukaa Isa Shadrack Boka katika nafasi hiyo, ambapo ameweza kushuhudia ubora wa Shadrack Boka kwenye kukimbia. Hapa nazungumzia kupandisha mashambulizi, lakini hata zile V-pass, pasi za upendo amekuwa akiweza kuzitoa katika eneo la mwisho kabisa. Kwa hiyo shughuli yake ni moja kabisa kuhakikisha ya Kwamba wanakwenda kupata ushindi. Kumbuka kocha huyu pia ni moja kati ya watu ambao wanapenda mipira ile ya kasi, yani bado ni mule mule, tunaweza kusema gusa achia nenda kwao, lakini hii itakuwa ni extra, itakuwa ni ziada kwa sababu unafahamu mipira ya Waarabu namna gani ambavyo huwa wanacheza, wachezaji mipira ya show game nini, kwamba ile mipira ambayo alikuwa anaitaka Miguel Gamondi ya kuonyesha ufundi na nini, kwamba tunaweza kukufunga pia tukacheza mpira mzuri, lakini kwa Waarabu huwa ni mara nyingi wao wanalisaka lango tu mara nyingi, tofauti na vile ambavyo wengi huwa tumezoea kwamba lazima unafungwa huko unacheza vizuri, lakini tofauti kwa mpira ya Kiarabu. Kwa hiyo tutegemee hilo. Lakini kwa upande wa namba 4 atakuwepo Dix, hapa nazungumzia Ibrahimu Hamadi Bacca akiweza kusimama katika nafasi hiyo, na unafahamu shughuli ambayo huwa anakuwa nayo Hamadi Bacca ni mara nyingi ambapo umeweza kushuhudia hilo linalokwenda kutokea. Hamadi Bacca ni moja kati ya mabeki ambao huwa ni mabeki fulani hivi unaweza kusema wazito kweli kweli, wana nguvu, wana kasi, lakini pia wana maarifa miguuni. Ukiweza kushuhudia kwenye tackling, Ibrahim Hamadi Bacca huwezi kumchomoa kabisa. Kwa hiyo hilo utakwenda kulishuhudia likiweza kutokea katika mchezo huo mkubwa kabisa. Lakini kwa upande hapa nazungumzia beki namba 5 atakuwepo si mwingine bali hapa unazungumzia si mwingine, huyu ni Dickson Job. Unafahamu shughuli yake, ubora wake, umahiri wake, akili na pasi zile ambazo huwa anazopiga za kuvunja viungo kuelekea kwa viungo washambuliaji, ndio kitu ambacho pia mwalimu kocha mpya ameweza kumuomba kwamba hakikishe kwamba zile pasi zake anazipiga vizuri kabisa. Lakini kwa upande wa namba 6 mwalimu kocha mpya akaweza kumtangaza Khalid Aucho akae kama namba 6 katika mchezo huo. Unafahamu ubora wa Khalid Aucho, shughuli huwa ni pevu pale katika eneo la katikati, kukiunganisha kiungo cha ushambuliaji pamoja na safu ya ulinzi, ndio kazi muhimu ambayo huwa anaifanya Khalid Aucho. Lakini pia sio tu hivyo kwenye kuunganisha, lakini pia ni muhimili mkubwa sana katika eneo lile la ukabaji, na unafahamu shughuli yake kwenye kukaba. Khalid Aucho huwa anage kazi ndogo, kazi yake huwa ni pevu kabisa. Anatajwa kama miongoni mwa viungo bora kabisa kuwahi kutokea katika ligi ya Tanzania katika viungo wakabaji wale. Sasa shughuli tutakwenda kuishuhudia hapo. Lakini namba 7 atakuwepo si mwingine bali ni Maxi Mpia Nzengeli. Unafahamu ubora wake, ameweza kurejea kwenye kikosi cha Young Africans mara baada ya majeraha ambayo aliyokuwa nayo kuweza kukaa fresh, lakini sasa hivi mambo yanaendelea kuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo anatokea katika mchezo huu, unafahamu ubora wake, kasi, maarifa, nidhamu ya hali ya juu uwanjani, lakini pia kuzitumia nafasi ndio kazi yake kubwa ambayo huwa anaifanya Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo litakalokwenda kutokea kwenye kikosi kwa siku ya leo. Lakini kwa upande wa namba 8 anasimama Duke Abuya. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika kikosi cha Young Africans, lakini akapata nafasi kwa mapema zaidi. Na Duke Abuya kazi yake ni moja, kwenda kuwavuruga pale katikati KenGold wasione rangi yoyote, kila wakitizama wasione chochote. Kwa hiyo ndo kazi yake kuvuruga mipango pale katika eneo la katikati. Lakini kwa upande wa namba 9 atasimama Prince Mpumelelo Dube akienda kusimama katika eneo la umaliziaji. Kazi yake ni hiyo na kuhakikisha kwamba leo hii KenGold wanakwenda kulia kwa namna yeyote ile. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo litakapokwenda kutokea katika mchezo huo wa siku ya leo. Lakini namba 10 anasimama Stephane Aziz Ki. Unafahamu ubora wake, kocha mpya anasema amevutiwa na ubora wa mchezaji huyo. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona pia atamwekaje na atampa nafasi ipi. Lakini kwa upande wa namba 11 atakuwepo si mwingine bali ni Pedro Pacome Zouzoua akiweza kuanza katika mchezo huo. Kwa hiyo ndio orodha ya kikosi ambacho kocha mpya wa Young Africans ambaye ameweza kutangazwa akitokea pale Singida Big Star, Miloud Hamdi akiweza kutangaza kikosi chake kipya kabisa ambacho kitakachoanza katika mchezo huo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, lakini pia hii hapa ni Winner Media, usisahau kusubscribe katika neno jekundu hapo limeandikwa neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini. Kufanya hivyo utakufanya uendelee kupata taarifa zetu hizi na nyinginezo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuendelea kupata taarifa zetu. Hii hapa.